Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika wasia tuliopatiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika jumla ya mambo matano ambayo tofaa tuyapatilize ni kupatiliza nyakati zetu, yani faragha ulionayo, wakati ulionao usipite tu bure, ujipangie wadhaifu libada, nyadhifa za ibada ambazo zitakufaa hapa duniani na kesho katika kaburi lako na utakapofufuliwa mbele ya Mola wako. Na ndio ulama wakatuwekea mipangilio, kwanza taratibu ya Qur'ani, kisha ukifuatishia salawatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uradi wa kusoma Qur'ani, uradi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, uradi wa kusoma ama kusomesha ama kufanya da'wa wa hakadha. Iwe nyakati zako ni murattab, sio nyakati ambazo kwamba zitapita suda, zitapita bwerere tu hivi zikawa hazina mipangilio yoyote. Hii inakuwa ni hasara kubwa kesho siku ya Kiyama kwa mja ambaye amepitiwa na nyakati na hakuzitumia katika mambo yoyote. Kwani wakati ni rasilimali yako, wakati ni kichwa cha mali yako. Biashara yote isiyokuwa na rasilimali basi huwa hakuna biashara hapo. Na ndiyo umri na wakati unaompitia mwanadamu katika maisha yake. Jitizame kila siku ikiingia, una mipangilio gani ambayo umeiweka katika kupatiliza nafasi uliopatiwa na Mola wako katika nyakati zilizokupitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika umri wetu na atupe mazuri duniani, tuweze kutumia nyakati zetu katika mambo yanayomridhisha yeye na yenye kutukurubisha kwake yeye, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.